Vijana wanaunda idadi kubwa sana ya raia wote ulimwenguni, na kila siku tunapata kizazi kipya, na kwa sasa tunaona kizazi ambacho kiko pale nchini Kenya kinafahamika kama Gen Z. Gen Z wapo takribani ulimwenguni kote. Ushiriki wa vijana katika siasa kutoka eneo moja hadi jingine uko tofauti tofauti. Hali iko tofauti kwa hapa Tanzania ambapo ushiriki wa vijana ni mdogo, japokuwa mipango na mikakati inayowekwa kuhusu vijana ni mikubwa na ipo kwa kiwango cha hali ya juu. Kupitia Dira ya Taifa ya mwaka 2025 2050, takriban asilimia 80 inazungumzia mipango ya kumwinua kijana, mipango ya kumwezesha kijana. Lakini kijana anaweza vipi kushiriki katika mipango hii? Na mipango hii inaingia katika michakato ya kisiasa. Nchini Tanzania tunaona idadi ndogo sana ya ushiriki wa vijana wengi katika masuala ya siasa, ambao wengi wanajikita katika kutafuta pesa, wakidhani kwamba huko ndiyo purpose kubwa ya kuweza kutimiliza haja za maisha yao, wakiacha siasa. Sasa siku ya leo niko na Bwana Edwin Mashayo, ni mwanzilishi wa jumuiya ya wapinga rushwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo inafahamika kama Combined Effort Organization Against Corruption. Hii ni episode ya 13 ya Uchaguzi Unleashed, tukidadavua ushiriki wa vijana katika masuala ya siasa. Bwana Edwin Mashayo, nice to have you my brother. Na vijana ndani ya The Walking Bridge na Uchaguzi Unleashed wanatarajia kujifunza mengi kutoka kwako tukiangazia swala hili la vijana. Kwanza ningependa kukaribisha uweze kutueleza vile ambavyo wewe unatazama ni kwa nini ushiriki wa vijana katika siasa ni mdogo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nafurahi sana kwa kupata fursa hii. Awali ya yote swali lako ni nzuri, lakini yatupasa pia kuelewa kwamba siasa ni nini na siasa iko katika ukubwa gani au kwa upana gani.
Naam. Ndio.
Na siasa katika hali ya kawaida inaanzia katika taasisi ya awali kabisa ambayo ni taasisi ya awali kabisa huwa ni familia au wengine wanasema ndoa. Sasa pale kunakuwa kuna siasa zake. Lakini pia taasisi nyingine inakuja kwenye mataasisi kama mashirika, makampuni, kote huko kuna siasa za waajiri.
Kuna siasa. Sure.
Zinaitwa hizo unasema ni organizational organizational politics.
Office politics. Yes.
Lakini pia hata makanisani kuna siasa zake, ndio maana inaitwa unasema church politics.
Okay.
Kwa hiyo neno siasa kwa kweli ni pana. Lakini natumaini wewe unavyohoji hilo swali lako unazungumzia katika hizi siasa, siasa za uchaguzi.
Yeah, ninaongezea katika siasa za uchaguzi.
Sasa
Yes.